Yes, mtazamaji wa BoiPlus TV na BoiPlus Media, sisi BoiPlus tunasema update guarantee. Tunakuletea taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Baada ya jana siku ya wananchi kukamilisha kilele cha wiki ya mwananchi, tunaelekea katika Simba Day ambayo kilele chake kinakwenda kufikia hapo kesho. Kama taarifa mbalimbali mlizoweza kuzipata, wale waliokuwa wakisubiri jezi mpya zimepatikana leo na zinapatikana katika duka la Freddy Vunjabei. Lakini pia kubwa zaidi, siku ya kesho itakwenda kukamilishwa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya mabingwa wa ligi ya Ethiopia St George FC ambao wameshawasili nchini kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba Sport ambayo wao walishika nafasi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, ambapo katika msimu mzima hawakuondoka na kikombe chochote zaidi ya kikombe cha Mapinduzi Cup, ambapo yeye ndo alikuwa bingwa wa Mapinduzi Cup kaondoka na kikombe. Lakini kwenye ligi kuu kama nilivyosema alishika nafasi ya pili, lakini pia kwenye Azam Sports Federation Cup Simba Sport aliweza kutolewa na Young Africans kwa kukubali kufungwa goli 1-0 katika hatua ya nusu fainali. Lakini pia ile ngao ya hisani pia aliweza kucheza na Young Africans pia akaweza kupoteza mchezo kwa goli 1-0. Goli la Fiston Kalala Mayele likawanyima ushindi klabu ya Simba Sport na kuchukua ile ngao ya hisani. Katika kama unavyoona hapa tuko katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na timu ya St George wanafanya mazoezi kuelekea mchezo wa hapo kesho. Statistics zao kwenye ligi kuu ya Ethiopia ni kama waliweza kucheza mechi 30, wamewin mechi 18, wamedraw mechi moja, wamepoteza mechi moja na wamemaliza msimamo katika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 65. Hao ndio timu ambayo itakwenda kucheza na Simba Sport kwenye kilele cha wiki ya Simba Day ambapo kinafanyika hapo kesho. Nikukumbushe statistics za klabu ya Simba ambao wao katika ligi kuu waliweza kuishia nafasi ya pili wakicheza mechi 30, wakishinda mechi 17, wakidraw mechi 10, wakipoteza mechi 3, wakimaliza na pointi 61. Timu hii ya St George FC ya Ethiopia wanashindana na klabu ya Simba Sport kwa pointi 4, wao wakimaliza msimamo nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 65, huku Simba Sport akimaliza nafasi ya pili akiwa na pointi 61. Kama unavyoona wanafanya mazoezi kuelekea mchezo wa hapo kesho, mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa aina yake, mchezo wa kuvutia mashabiki wengi kwa sababu wengi walikuwa wakitamani kuiona klabu yao ya Simba Sport ikicheza huku ikiwa na wale wachezaji wapya ambao waliweza kusajiliwa na klabu hii ya Simba Sport. Kama nikukumbushe tu kuna Moses Phiri ambaye amechukua nafasi ya striker, lakini pia kuna Mohamed Ouattara ambaye yeye amesajiliwa kama defender, lakini yupo Nasoro Kapama, huyu ni mchezaji kutoka ligi kuu ya Tanzania NBC akitokea klabu ya Kagera Sugar, lakini kuna Vincent Akpan akicheza kama midfielder, kuna Augustine Okrah, kuna Moses Phiri kama nilivyoweza kutangulia, pia kuna Habibu Kiombo na yupo pia mchezaji mpya ambaye rasmi ametambulishwa hii leo kwenye peji mbalimbali za Simba Sport. Yes, utakuwa ni mchezo wa aina yake, mchezo mzuri. Hawa mabingwa wakicheza na wachezaji wa Simba Sport ambao wamemaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu. Juzi kati kulikuwa kuna mchezo kati ya Ethiopia na Sudani Kusini, na hapa nawaona baadhi ya wachezaji ambao waliweza kucheza mchezo ule wa kimataifa, mchezo wa kufuzu CHAN. Kama mchezaji jezi aliyevaa jezi namba 14. Yes, kama unamuona huyo mwenye rasta alikuwepo kwenye kikosi cha CHAN ambacho Timu ya taifa ya Ethiopia iliweza kushinda goli 5-0 dhidi ya Sudani Kusini, na nikukumbushe mchezo ulichezwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Yes, tutaendelea kukupa update mbalimbali za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sauti unayosikia ni sauti ya professional player sports lady Diana Songa, anayefanya kuona mazoezi haya ya wachezaji wa St George yakifanyika kwa uzuri kabisa. Nyuma ya kamera yupo Jumanne Makambi anakufanya ukiona mazoezi kwa mfumo wa HD. Na hii ni BoiPlus TV, BoiPlus Media kwa upande wa Instagram. Unaweza kusubscribe channel yetu ya YouTube kama BoiPlus TV, lakini pia unaweza kutufollow kwa upande wa Instagram kama BoiPlus Media. Tunasema update guarantee.